Wamekuwa na mchezo mzuri hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi. Walikuwa bora kwenye maandalizi yao na wamekuwa bora kwenye mchezo wa leo na hatimaye wameweza kupata ushindi. Msimu huu kikwazo chetu katika mashindano yote ndani imekuwa ni Azam FC. Kwenye ligi tumepoteza alama 5 dhidi yake, lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tumeenda kutolewa hatua ya nusu finali na Azam FC. Kwa upande wetu kama Simba imetuumiza na tunawapongeza pakubwa Azam FC. Hawajafanya hili kwa bahati mbaya. Katika mechi tatu ambazo tumecheza nazo msimu huu wametufunga mechi 2, tumetoka sare mechi 1. Maana yake ni kwamba wao wamekuwa na msimu bora dhidi yetu kuliko sisi, na sisi kama Simba tunakubali madhaifu hayo ambayo yametokea pamoja na kufungwa hii leo. Tunaumia kama taasisi, tunaumia kama Simba, tunaumia kama mashabiki kwa sababu tulijiandaa vizuri kwenda kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Hatukuwa bora kulingana na wapinzani wetu, na mpinzani amefanikiwa kutumia madhaifu ambayo tumeyaonesha mbele yake na amepata ushindi, amekwenda hatua ya fainali. Sisi kama Simba tunawapongeza pakubwa kwa kufanikiwa kuingia hatua ya fainali. Katika mechi tatu ambazo tumecheza kwenye kombe la shirikisho, hii ndio kwa mara ya kwanza Azam FC anapata ushindi dhidi yetu. Tafsiri yake ni kwamba alifanyia kazi mapungufu yake kwa miaka yote 8 na hatimaye amepata dawa, na hilo imemsaidia kuiondoa Simba kwenye hatua ya nusu finali na kwenda hatua ya finali. Lakini sisi kama Simba tuna kazi kubwa ya kujiuliza msimu huu na msimu uliopita. Lazima tuangalie tunakosea wapi. Kwa msimu wa pili mfululizo tunaishia pale pale. Msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa tumeishia robo finali. Msimu huu tumeishia robo finali ile ile. Kwenye ligi kuu tulishika nafasi ya pili msimu uliopita na msimu huu nafasi ya pili. Ukija kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports msimu uliopita nusu finali, msimu huu nusu finali. Tafsiri yake ni kwamba klabu yetu haijapiga hatua kwenda mbele, tumebaki pale pale. Na kama hatua haipigwi kwenda mbele, maana yake ni kwamba kuna madhaifu mahala. Kwa hiyo lazima turejee katika maabara yetu kama Simba, tukaangalie tunakosea wapi, tukaangalie wapi kuna shida, tuangalie je, aina ya wachezaji tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kupigania ubingwa, kuchukua ubingwa, maana sio kupigania. Lazima tuangalie mchezaji mmoja baada mmoja, tufanye assessment ya nguvu. Je, huyu tukiendelea kuwa naye anaweza kutusaidia huko mbele, ama tukibaki naye tunaendelea kuishia robo finali, tunaishia kupitia nusu finali? Kwa lazima tufanye hiyo tathmini. Lazima tufanye tathmini kwenye benchi la ufundi. Watu tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kwenda mahitaji ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima tukafanye tathmini kubwa kuangalia ni wapi kama taasisi inakosea. Itakuwa ni uongo kama tusipokiri ya kwamba yapo madhaifu, kwa sababu kwa miaka miwili kama unaishia pale pale, manake ni kwamba watu uliokuwa nao hawana uwezo wa kukutoa pale kukupeleka hatua nyingine. Inawezekana walikuwa bora nyakati hizo, wakafanya vizuri nyakati hizo. Je, kwa sasa wana huo ubora wa kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine? Ni swala muhimu ambalo wana Simba tunapaswa kukaa na kuliangalia. Na wale ambao tuliwaleta kwa ajili ya kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine, wana huo ubora wa kuisaidia Simba kutoka hapa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.